Hii ni Nyanga Online TV tukuletea mapambano kutoka katika uwanja wa Amani kati ya Zimamoto na Taifa ya Jang'ombe. Haya, wanapiga Taifa mbele kule, lakini anakuwa makini Matasaka kwenda pale. Matasaka na mpira anamtafuta nani? Maulid.
Dakika ya 27 kuelekea 28, Zimamoto anatangulia kwa foul ambayo ilipigwa na Steven Juma, jezi namba 4.
Maulid anapiga ndefu, itamkuta Bariki Fi. Bariki Fi anapiga ndefu, inamkuta Ali Omar. Ali Omar anampa tena Bariki Fi. Bariki Fi anachambua, Kireli anakubali. Juma Lau anatokea pale. Kireli alikubali ile, alichambuliwa akakubali akalala, lakini alitokea Juma Lau akakataa, akasema uende wewe, mpira ubaki hapa, na Mfalme anatoa free kick pale. Free kick nani? 1 2 3, anapiga wow! Fantastic Boban, ni yule yule Boban. Mitaa kama ile hawezi kukosa. Boban ni fundi makini, kipa goalkeeper angefanya nini? Goalkeeper angelivunjika mbavu, akasema nina familia kaka. Magoli kama yale yanafungwa na watu wachache tu, mfano Clatous Chama na Aruna Boban pale hawezi kukosa. Ni goli la kuongoza Zimamoto likiandikwa na Boban Aruna dakika ya 20 na kuwatanguliza Zimamoto. 1 2 3, Taifa wanaanza mpira, mtafuta Abdul. Abdul na mpira anapiga ndefu, anaokoa pale Fi, lakini anakwenda tena na mpira umekwisha. Wapenzi watazamaji, na mpira umekwisha katika uwanja wa Amani. Taifa ya Jang'ombe bila, Zimamoto 2. Taifa ya Jang'ombe, namuona Mfalme pale akimaliza shughuli na kuelekea vyumba vya kubadilisha nguo na wachezaji wakipongezana. Na 2 Zimamoto, Taifa ya Jang'ombe bila. Asante sana.